Muda, naomba nikuombe Mheshimiwa Katibu uweze kusimama kwa ajili ya risala. Tusipoteze muda, Mheshimiwa Katibu, wakati ni wako sasa. Karibu. Yeah.
Nashukuru ndugu mwenyekiti pamoja na taweza kusoma risala. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kuwa pamoja katika sherehe yetu ya leo mnamo tarehe 12 mwezi wa 8 2023, ambayo ni siku maalum tukiwa tunatimiza miaka 10 tangu kuanzishwa kikundi chetu cha bajaji kanda ya Mbalizi. Ndugu mgeni rasmi, chama cha bajaji kanda ya Mbalizi kilianzishwa mwezi wa 8 mwaka 2013 kikiwa na wanachama waanzilishi 12. Katika kipindi hiki cha miaka 10 tumepata mafanikio mengi ikiwa ni pamoja na moja, madereva bajaji zaidi ya 70% wameweza kujenga nyumba zao kupitia kazi ya bajaji. Mbili, lakini pia mgeni rasmi, kupitia kazi hii ya bajaji madereva wengi wameweza kuoa na kuanzisha familia zao. Tatu, kupitia kazi hii ya madereva bajaji wameweza kumaliza mikataba na kumiliki bajaji zao. Nne, pia ndugu mgeni rasmi, kupitia kikundi hiki cha bajaji tumeweza kushiriki katika shughuli za kijamii kama kuchangia ujenzi wa kituo cha afya Utengule, kituo cha polisi Utengule, ujenzi wa shule mbalimbali ikiwemo Mageuzi na nyinginezo nyingi. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyojua, sehemu yenye mafanikio hapakosi changamoto, nazo ni kama ifuatavyo. Moja, ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa katika eneo letu la Mbalizi ni miundombinu hafifu ya barabara kama vile kutoka Mbalizi kwenda Isumbwe, kutoka stendi ya Chunya mpaka Mapogoro, kutoka ZZK mpaka Nsalala kupitia soko jipya. Mbili, ndugu mgeni rasmi, pia tuna changamoto ya kupanda bei ya mapato kutoka shilingi 100,000 mpaka 180,000, kitu kinachoathiri madereva wengi kwa sababu nao ni wamiliki. Tatu, pia mgeni rasmi, tuna changamoto ya mashine za ushuru kutoa risiti za shilingi 500 wakati tulielekezwa kuwa ushuru wa maegesho ni shilingi 300 kwa siku. Ndugu mgeni rasmi, hizo ni baadhi ya changamoto. Tunaomba kwa kadri Mungu atakavyokujalia tusaidie kutatua changamoto hizo. Mwisho, shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru wewe pamoja na familia yako kwa kuona Na kuridhia ombi letu la kuwa pamoja na sisi katika siku muhimu ya leo. Tunaomba Mungu akubariki na urudi nyumbani ukiwa salama.
Makofi kwake tafadhali. Na sasa nakwenda kukabidhi risala yake kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Namna hiyo akiwa anajiandaa kukabidhi risala yake kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, akiwa amependeza kisawasawa na umbo lake likiwa linaruhusu. Namna hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi sasa anapokea risala. Tafadhali makofi mengi tafadhali. Namna hiyo tukiwa tuna sarada kwa makofi mengi na ushababi kabisa ukiwa unaonekana.